Lugha ya Kiswahili, mtazamaji, inakuwa kwa kasi sana. Unapoona wanafunzi kutoka taasisi fulani kule sehemu ya Uhispania wanakwenda Mombasa kutaka kujua tamaduni za wenyeji kule, ama wenyeji wale kutoka katika ile ukanda wa pwani, basi ujue lugha hii ni lugha ambayo inaokua kwa kasi sana. Na tutoke katika sehemu hiyo, kutokana na mitindo ya maisha ya jamii ya wafugaji, kama unavyofahamu, wale wa kuhamahama kutoka sehemu moja hadi nyingine, hali ambayo inayoathiri viwango vyao vya elimu. Huenda hii ndio ile sababu kuu ambayo inayowafanya baadhi ya wanafunzi 10,000 hivi kuacha shule kila mwaka katika kaunti ya Isiolo, jambo ambalo limefanya ama limemfanya naibu wa Rais William Ruto kuagiza ripoti kutoka kwa washikadau wa elimu ikieleza hali hii pamoja na mbinu zitakazotumiwa ili kuja na suluhu. Shule ya upili ya Garbatulla, nadhani unaifahamu, ilikuwa iking'aa zaidi, mtazamaji, miaka ya nyuma, lakini kuzoroteka baadaye ikiwa ishara tosha ya namna viwango vya elimu vilivyodidimia katika sehemu hiyo. Lakini sasa shule hiyo itarejeshwa kuwa ya kitaifa kuanzia mwaka ujao na kujaza matumaini ya kuinua hali ya elimu hususan katika eneo hili kame. Huyu hapa Carol Nderi na taarifa kamili kutoka sehemu ya Garbatulla, Isiolo ya Kusini.
Miale ya jua inapochomoza hapa Isiolo Kusini, wafugaji hujiandaa kuanza shughuli za siku. Ufugaji ndicho kitega uchumi kikuu. Ni siku ya Ijumaa tunapozuru kijiji kimoja katika eneo la Sericho. Watoto wapo nyumbani wakicheza siku inayofaa kuwa ya kwenda shule. Wachache wanaohudhuria masomo hufika katika madrasa kufunzwa kanuni za dini kuu hapa. Wengi hawasomi licha ya mpango wa elimu bila malipo kuanzia miaka 11 iliyopita. Ni hali hii iliyomfanya naibu Rais William Ruto kuagiza ripoti kamili inayoeleza kinagaubaga kuhusu ni kwa nini watoto 10,000 huacha shule kila mwaka katika kaunti hii. Ruto alikuwa amezuru Garbatulla katika hafla ya kuchangisha fedha za shule ya upili ya Garbatulla. Kwa mujibu wa washikadau, mengi yanachangia katika hali hii ya kusikitisha.
As we are nomadic community, we are always moving with the livestock. And parents would not leave their children behind.
Sheikh Hussein Abdalla wa kituo cha Kiislamu cha Garbatulla anasema ipo haja ya kubadilisha dhana hii na kuwahimiza watu wa jamii hii kuthamini elimu.
Ni kama watu wamewacha majukumu zao pande ya elimu.
Hali ya shule ya upili ya Garbatulla siku hizi inaeleza vyema namna viwango vya elimu vimedidimia eneo hili. Vifaa vingi vimezorota, ambapo juhudi kuu zinahitajika kuirejesha shule hii kwenye hadhi yake. Kwa sasa ni shule ya mseto. Bila shaka alama ya wastani ya D- kwenye mtihani wa mwaka jana inaeleza bayana kuwa mikakati kabambe inafaa kuwekwa kuifufua. Umaskini vilevile umechangia katika hali ya wanafunzi kuacha masomo. Mbunge wa Isiolo Kusini Abdullahi Banticha anasema harakati hizi ni za kuinua viwango vya elimu katika eneo hili.
So we are trying to address this issue together with the local provincial administration.
Njia nyingine ya kuwavutia wanafunzi kuhudhuria masomo ni kujenga shule katika chemichemi za maji wanakozuru wafugaji kila wanapowatafutia mifugo maji na lishe. Shule ya msingi ya Abagarsi katika eneo la Garfasa na ile ya Barsadi zimejengwa kwa kusudi la kuwavutia wafugaji. Imesema kwamba elimu ni silaha hadidi ya kuukabili ulimwengu, na katika maeneo haya kame kauli hiyo inapata uzito zaidi. Carol Nderi, KTN, Isiolo Kusini.